Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Thursday, the day of deliverance.
Leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya kufunguliwa.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa kane tubandanije tuvuga ku bifatanye n'inzozi.
Leo ni Alhamisi. Tunaendelea na lile somo kuhusu ndoto.
Benshi bararota ntibamenye ibyo barose.
Wengi huwa wanaota na hawaelewi walichokiota.
Uwa kane washize twaravuze ngo iyo umuntu ari mu nzozi aba asa nkaho ari mu kigeragezo gikomeye.
Kumbuka Alhamisi iliyopita tulisema mtu akiwa kwenye ndoto ni kama anakuwa yuko kwenye jaribu.
Nta sezerano na rimwe risohora ritabanje kukugerageza,
Nakwambia hivi, hakuna agano lolote linaloweza kutimia bila kukujaribu.
ntibishoboka.
Haiwezekani.
Iyo turebye Itangiriro 42:6 kugeza ku 10 cyangwa 11,
Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 42 mstari wa 6 hadi wa 10, hatutasoma mahali hapa, lakini mistari hii uje uisome.
ntabwo turahasoma, ariko iyo mirongo uzayisome. Hatubwira inkuru ya Yosefu.
Tunakutana na habari ya Yusufu.
Iyo dusomye ku murongo wa 6,
Tunaposoma kwenye mstari wa 6,
kuri uwo murongo haratubwira ku murongo usoza ngo bene se wa Yosefu baraza bamwikubita imbere bubamye.
mwishoni panasema hivi: nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake.
Umva ni ba bandi bagiye bavuze ati twebwe tuzakwikubita imbere,
Kumbuka somo hili ni wale waliomuuliza, hivi kweli sisi tutakuja kabisa kusujudia wewe?
ariko nayo igihe kirageze
Na sasa muda umefika sasa.
baraje bamwikubise imbere.
Wamekuja kabisa wakainama tena kifudifudi mbele yake.
Umva noneho igitangaje
Sasa sikiliza cha ajabu.
ku murongo wa 7 ahabanza ngo Yosefu abona bene se arabamenya.
Kwenye mstari wa 7, Mwanzo hapa sura ya 7 mstari wa 7 panasema Yusufu akawaona nduguze akawatambua.
Yosefu yarababonye arabamenya.
Yusufu aliwaona akawatambua.
Ariko igitangaje ku murongo w'8
Sasa kinachoshangaza kwenye mstari wa 8,
ngo Yosefu amenya bene se ariko bo ntibamumenya.
Yusufu mstari wa 8, Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye.
Arabareba arabamenya ariko bo ntibamumenya.
Yeye aliwatambua, lakini wao hawakumtambua.
Arabamenya vrema
Yaani akawaelewa vizuri, lakini wao hawakumtambua.
ariko ntibamumenya. Tekereza kuri ibyo bintu.
Sasa sikiliza kwenye haya.
Ni umuntu muvukana, mwarakuranye, ariko igihe kirageze arakumenye ariko ntiwamumenye.
Ni mtu mmezaliwa tumbo moja, mmekuwa pamoja, lakini imefika muda yeye anakutambua, wewe usimtambue.
Hari impamvu batamumenye, ni izi zigera nko kuri zitatu.
Kuna sababu hawakumjua. Yaani sababu hizi ni tatu.
Icya mbere, amasezerano ya Yosefu yarasohoye.
Ya kwanza, hapo yale maagano ya Yusufu yalitimia.
Yosefu arahinduka
Yusufu akabadilika, lakini wao hawakubadilika, walibaki ni wale wale.
ariko bo ntibigeze bahinduka. Umuntu w'amasezerano
Sasa mtu mbeba maagano anabadilika, uso wake unabadilika.
arahinduka, isura igahinduka, wari umuzi ashaje,
Wewe ulikuwa unamfahamu akiwa ni mzee, maagano anapotimia, yani anabadilika kuwa kijana, anabadilika kijana.
iyo amasezerano yasohoye ahinduka muto, ahinduka muto. Noneho wamureba ntushobora kumumenya, ariko wowe ntiwigera uhinduka.
Na unapomtizama huwezi kumjua, lakini wewe sasa, wewe hubadiliki.
Iyo akurebye arakumenya ariko wowe ntumumenya.
Anapokutizama anakutambua, lakini wewe huwezi kumtambua.
Ni iki cyabaye kwa Yosefu?
Ndo hiki kilichotokea kwa Yusufu, hawakumtambua kabisa, lakini yeye akawatambua.
Ntabwo bigeze bamumenya ariko yarabamenye. Hari umunsi uzahura n'aba bandi,
Kuna muda wewe utakutana na wale walipokuwa wanakucheka unapitia kwenye yale majaribu kutokana na agano ulilonalo, hawatokutambua kwa kuwa wewe utakuwa umeshabadilika.
igihe baguseka, igihe wari ukiri kugeragezwa n'amasezerano, ntibazakumenya kubera ko uzaba warahindutse. Igihe kiraje amasezerano asohore ku buzima bwawe, n'isura yawe izahinduka, na taye yawe izahinduka,
Imefika sasa muda na maagano yako yanaenda kutimia, na sura yako inaenda kubadilika, hata ile muonekano wako unaenda kubadilika, msimamo unavyosimama utabadilika, hata ngozi yako itabadilika.
uko uhagaze bizahinduka, n'urukoba rwawe ruzahinduka. Umunsi umwe uzahura n'abantu bakuyoberwa,
Siku moja utakutana na watu wasikutambue, wale waliokuwa wanakufahamu ukiwa kwenye jaribu, waliokuwa wanakufahamu ukiwa kwenye yale maisha ya majaribu watakusahau, lakini wewe utawatambua.
abari bakuzi ukiri mu kigeragezo, abari bakuzi ukiri muri bwa buzima, bazakuyoberwa, wowe uzabamenya tu, ariko uzitonde kubibwira,
Lakini uwe makini, usijitambulishe mapema, hawatakujua.
ntibazakumenya. I'm telling you, igihe kiraje ntibazakumenya.
Ninakwambia imefika muda hawatokutambua.
Uyu munsi barakureba ariko ntibabika ifoto yawe,
Leo hii wanakutizama, Hawaweki ile kumbukumbu ya picha.
Imyaka iri imbere ntibazakumenya tu.
Kwa miaka ijayo hawatokutambua.
Icya kabiri, ntibatekereza Yosefu ko yaba akiriho.
Cha pili, walikuwa wao hawafikiri kwamba Yusufu bado yupo hai.
Ntabwo batekereza ko yaba akiriho.
Yaani hilo kwenye akili yao kabisa walikuwa wajua hayupo.
Icya mbere bashaka kumwica,
Kumbuka, la kwanza lengo lao ilikuwa ni kumuua.
basa nk'aho bamwishe, bari banamugurishije.
Ni kama walimuua, wakamuuza kwa wapita njia.
Hariho abazi ubuzima urimo
Kuna watu wanajua maisha unayoyapitia, yaani wanakuacha na hapo hapo, kwa kuwa wao wanakuhesabia ni siku tu ufe.
ndetse banabugusigamo, kuko babona usigaje umwanya muto ugapfa. Baravuga ati uyu nguyu ni uwo gupfa tu.
Wanasema huyu tayari ni wakufa.
Igihe muzahura, impamvu batazakumenya, bazaba bazi ko wapfuye kera.
Mtakapokutana, unajua kwa nini hawatokutambua? Wao akilini mwao wanajua umeshakufa.
Hari igihe baba bamaze igihe batakubona,
Inawezekana wakawa wana muda mrefu hawajakuona.
kubera ko Imana yakunyegeje,
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu yeye amekuficha, hawatorudi kukuona.
ntibazongera kukubona rero. Igihe muzongera guhura, ntibazabatekereza ko ukiriho,
Sasa mtakaporudi kukutana, wao kwenye akili zao hawafikiri kabisa kama uko.
kuba babonaga usigaje izuba rimwe ngo upfe,
Kwa kuwa wao walikuwa wanahesabu tu huyu jioni atakuwa ameshaondoka.
ndetse ubabonye n'ukuntu inzara yakwishe,
Na walipoona tu njaa ilivyokutesa, wanaona jua lilivyokuwakia, wakasema huyu ukimwi unaenda kummaliza.
babona uburyo izuba ryagukubise, baravuga ati sida igira imurangize. Erega iyo sida zabagezemo bajya gukizwa,
Unajua, wanasema hawa wakishakutana na ukimwi si wanaenda kuokoka?
bazi ko wapfuye.
Wanajua wewe umeshakufa.
Niyo mpamvu ntibabaza n'amakuru yawe.
Ndio maana hata taarifa zako hawataki kuzijua.
Niyo mpamvu nimwahura ntibazigera kumenya.
Ndio maana mtakapokutana hawatokutambua.
Ariko ngufitiye inkuru nziza, umuntu w'amasezerano ntajya apfa, ntajya apfa.
Lakini kumbuka, nina habari njema. Mtu mwenye maagano hafi, hafi.
Bazakubona nibarangiza batangare.
Watakuona alafu baadaye watashangaa.
Icya gatatu gituma batazakumenya, ni nacyo cyatumye batamenya Yosefu.
Cha tatu kitakachofanya wewe wasikutambue, na ndio hicho hicho kilichomfanya Yosefu wasimtambue, mahali walipokutana naye.
Ahantu bahuriye ntibatekerezaga ko Yosefu yaba muri icyo kibanza,
Yaani mahali hapo walikuwa hawafikiri kabisa kwamba Yusufu anaweza kawa hapo.
ntibatekereza ko bahuriye.
Walikuwa hawafikiri kama Yusufu anaweza kuwa mahali hapo.
Aho muzaba muhuriye ntibibaza yuko wahagera.
Mahali wewe mtakapokutana nao, wao kwenye akili zao kabisa hawawezi kufikiria kama nafika hapo.
Niyo mpamvu batazakumenya.
Ndio maana hawatokutambua.
Mu bwenge bwawe ntibigeze batekereza ko uzahaba.
Kwenye akili zao hawajawahi kufikiria kama utakuwa mahali hapo.
Mu bwenge bwawe ntibigeze batekereza ko uzaba muri iyo ville.
Kwenye akili zao wao hawajawahi kufikiria kama utaishi katika mji huyo.
Mu bwenge bwawe ntibigeze biyumvira ko uzaba muri iyo nzu.
Kwenye akili zao wao hawajawahi kufikiria kama utaishi katika nyumba hiyo.
Ntibigeze batekereza ko wagendera muri iyo modoka.
Kwenye akili zao wao hawajawahi kufikiria kama utaendesha gari hiyo.
Ntibigeze batekereza ko abana bawe bakwiga kuri iryo shuri.
Hawajawahi kufikiria kama watoto wako watasoma kwenye shule hiyo.
Ntibigeze batekereza urwo rwego uriho.
Hawajawahi kufikiria kwenye ile level ulioifikia.
Niyo mpamvu umunsi muzahura ntibazakumenya, ko batigeze babishyira mu bitekerezo byabo.
Ndio maana siku mtakapokutana hawatokutambua, kwa kuwa wao kwenye fikra zao havipo.
Ariko ibyo batigeze batekereza n'umunsi n'umwe,
Lakini sasa vile hawajawahi kufikiria hata siku moja, na ndo wanaenda kushangaa, wanaenda kushangaa.
nicyo kizabatungura, nicyo kizabatungura. Niyo mpamvu wowe uzabamenya, ariko ntibazakumenya.
Ndio maana wewe utawatambua, lakini wao hawatokutambua.
Uzagenda ujya kubaramutsa ubazi rwose,
Wewe utaenda kuwasalimia, yaani ukiwa na waelewa na wajua, lakini wao wataulizana ni nani huyu.
ariko ntibazakumenya. Niyo mpamvu ku murongo w'icyenda havuga iri jambo ryiza ngo Yosefu yibuka za nzozi yabarotoreye.
Ndio maana kwenye mstari wa 9 panasema neno zuri. Sikiliza sasa hapa kwenye mstari wa 9. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea.
Yibuka za nzozi yigeze arota.
Akakumbuka zile ndoto alizowaotea.
Yazibutse rya Yosefu igihe yabonye bikubise imbere ye.
Alizikumbuka lini? Yaani walipopiga magoti mbele zake, Yusufu tayari ameshawatambua.
Yosefu ye yabamenye, agiye kubona abantu bikubise hasi.
Akawaona hao wakasujudu mbele zake.
Ako kanya Yosefu ahita yibuka za nzozi yabarotoreye,
Hapo muda huo huo Yusufu akakumbuka zile ndoto.
barangiza akamwita umusazi.
Walipo wakamuita ni kichaa.
Yosefu aravanga Imana ni umwizigirwa.
Yusufu anasema Mungu ni mwaminifu.
Igihe kiraje uzabona ko Imana ari umwizigirwa.
Imefika time utajua kwamba Mungu ni mwaminifu.
Hari ibyo yavuganye nawe, hari ibyo yakweretse mu nzozi, hari ibyo yatumye abahanuzi udashobora no kwemera mu buzima bwawe.
Kuna jambo alilolinena na wewe, kuna alichokionyesha kwenye ndoto, kuna alichokituma manabii. Wewe hata wewe mwenyewe kabisa hujakubali, lakini litakapotimia neno hilo utatambua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, utatambua kwamba Mungu ni wa kutumainiwa.
Ariko ubwo bizaba bisohoye, uzamenya ko Imana ari umwizigirwa, uzamenya ko Imana ari iyo kwizerwa. Ngo bikubita imbere ya Yosefu uwo mwanya automatically icyaje mu mutwe wa Yosefu ntabwo yavuze ngo ndubashywe, yahise yibuka inzozi yabarotoreye.
Wakapiga magoti mbele ya Yusufu. Yaani muda huo kilichotokea kwenye akili ya Yusufu, hajasema mimi nimeheshimiwa, akakumbuka ile ndoto aliyowaotea.
Hari ibintu ubwira abantu uyu munsi bakakubona nk'umusazi.
Kuna jambo wewe unawaambia watu leo, yaani wanakuona kama mwenda wazimu.
Urabizi iyo umuntu akiri mu kigeragezo ategereje isezerano, abantu babona ari umusazi, abantu babona atagira ubwenge, n'ibyo avuga ngo ni ibibazo Canganyukishije, bakabona yaravangiwe.
Unajua mtu akiwa bado yuko kwenye jaribu, akiwa anasubiri agano, watu wanamuona kabisa ni mwenda wazimu, watu wanamuona ni mtu hana akili, Hata anapoongea wanasema huyu ni mashida tu, yaani wanamuona ni mtu aliyochanganyikiwa.
Umunsi umwe nageze mpura n'umuntu, duhurira ahantu, n'umuntu twajyaga dusengana.
Siku moja niliwahi kukutana na mtu, tukakutana mahali, ni mtu tulikuwa tunaomba pamoja.
Sinareka kuvuga izina rye kuko abazumva iyo audio barabizi.
Siwezi kuacha kusema jina lake, kwa kuwa watakaopata voice hii wanajua jina lake alikuwa ni Benon.
Twarasenganaga, yitwaga Benoni. Arangije arambwira ngo mwene data, ngo ndagusabye imbabazi, ngo njye nari nzi ko wavangiwe,
Alipomaliza akanambia, mwana wa Mungu, ninakuomba msamaha. Mimi zamani nilikuwa najua kabisa wewe kabisa umeshachanganyikiwa.
ngo nari nzi ko udakomeye neza mu mutwe, ngo numvaga ibintu uvuga, ngo nakureba ngo nkabona ntibisa, nkumva waravangiwe.
Yaani mimi nilikuwa najua kabisa akili yako haiko sawa. Nilikuwa nikisikia maneno kutoka mdomoni mwako, alafu ninapokutizama ninaona kabisa ni tofauti, ninakuona kabisa umechanganyikiwa.
Sinari nzi ko wagendera mu modoka nziza nk'iyi, sinari nzi ko wakora ibikorwa byiza ukora, nari nzi ko wavangiwe.
Mimi nilikuwa siamini kama unaweza ukatembelea gari nzuri kama hili. Nilikuwa siamini kama unaweza kufanya kazi nzuri kama hizi. Nilikuwa naamini wewe umechanganyikiwa.
Uyu munsi ndagusabye imbabazi.
Leo hii mimi ninakuomba msamaha.
Iyo uri mu kibazo ukiri kugeragezwa n'isezerano, abantu bagutekereza nk'uwavangiwe, abantu bagutekereza nk'uwasaze, ariko igihe kizaza uzibuka ibyo wababwiye, uzibuka ibyo wababwiye.
Unapopitia jaribu, ukiwa unajaribiwa na agano, yani watu wanakuchukulia kama umechanganyikiwa, watu wanakuchukulia kama mwenda wazimu, lakini itafika muda, yani utakumbuka yale uliyowaambia, utakumbuka yale uliyowaambia, na imefika muda yatimie, ndoto zako zitimie.
Igihe kiraje bisore, inzozi zawe zisore, abantu bikubita imbere yawe, bya bindi ntibyasora, uzamenya ko Imana ari umwizigirwa.
Watu watakapopiga magoti mbele zako, yale atakapotimia, utakumbuka ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
Tuzakomeza, ariko soreje aha.
Tutaendelea, lakini nimehitimisha hapa.
Igihe kiraje uzamenya ko Imana ari umwizigirwa.
Imefika muda utatambua kwamba Mungu ni mwaminifu.
Abakwitaga umusazi, abari bazi ko wacanganyukiwe, abari bazi ko nta bwenge ugira, bazakwihanaho, bazavuga ngo sorry, ntitwabyumvaga, ntitwabyumvaga.
Waliokuwa wanakuita mwenda wazimu, waliokuwa wanajua wewe umechanganyikiwa, waliokuwa wanasema huna akili, wanaenda kutubu mbele yako, wanakuja kukuomba msamaha. Tulikuwa hatuelewi, tulikuwa hatukuelewi.
Imana niyo kwizerwa, Imana niyo kwizerwa, Imana niyo kwiringirwa, Imana niyo kwizerwa.
Mungu ni wa kuaminiwa, Mungu ni wa kutumainiwa, Mungu ni wa kuaminiwa, Mungu ni wa kutumainiwa.
Haleluya. Kera twajyaga tubwira abantu ati abantu bazatumenya, abantu isi yose bazatumenya, ariko bakabona uri umusazi.
Haleluya. Zamani tulikuwa tukiwaambia watu, watu watatutambua, dunia itatutambua, watu wanakuchukulia kama kichaa.
Ariko umunsi waza nkwereke telefone yanjye, ibihugu byose byo ku isi usanga hari abantu tuvugana bari mu gihugu n'abavuga ibyarabu.
Lakini leo hii uje nikuonyeshe kwenye simu yangu, dunia yote kuna watu wananitafuta, hata wenye wanazungumza lugha sizielewi.
Ubu nsigaye njya muri Google ngataraduiza nkabohereza mu Cyarabu.
Hivi huwa ninaingia kwenye Google nafanya traduction na watumia kwa Kiarabu.
Sindabona igihugu kitarimo umuntu nzi.
Mimi sijawahi pata duniani hapa, kila nchi nina mtu.
Ariko igihe twabivugaga
Kipindi kile tunatabiri, walikuwa wananiona kama kichaa, walikuwa hawanielewi.
babonaga uri umusazi, babonaga uri umusazi. Ariko iyo Imana yasoza isezerano nibwo umenya ko ari umwizigirwa.
Mwenyezi Mungu anapotimiza agano, yani unajua kwamba ni mwaminifu.
Reka tugarukirize aha.
Acha tuhitimishe hapa.
Nimero ya telefone guteranya 154 743 942 757.
Namba ya simu +254 743 942 754.
Fatanya nanjye kwatura isengesho.
Ambatana na mimi kuomba.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Shalom. Naho ku munsi wa kane wibuke gusangiza abandi iki kiganiro.
Shalom. Tutarudi kuonana Alhamisi. Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.